Ambapo tunaelezwa Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Ummy Mwalimu ameomba wananchi wa mkoa wa Shinyanga kuwafichua watumishi wa hospitali ya rufaa ya mkoa huo wanaoomba fedha za matibabu kwa wanawake wajawazito na watoto ili serikali iweze kuchukua hatua za kisheria dhidi yao. Akizungumza wakati wa ziara yake ya kutembelea hospitali hiyo, Waziri Mwalimu pamoja na mambo mengine amesema hivi sasa serikali inaendelea kufanya jitihada kuhakikisha dawa na vifaa tiba vinapatikana katika hospitali na vituo vyote vya afya na kwamba haitakubali kuona wananchi wakitozwa gharama za matibabu zilizo nje ya utaratibu. Grayson Kakuru anayo taarifa zaidi.
Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto Ummy Mwalimu anatembelea hospitali ya rufaa ya mkoa wa Shinyanga, na hii ikiwa ni mara yake ya kwanza kutembelea hospitali hiyo tangu kushika wadhifa huo. Lakini ndani ya hospitali hiyo akapata fursa ya kutembelea vitengo kadhaa pamoja na wodi mbalimbali ikiwemo wodi ya wazazi. Nje ya wodi hizo akakutana na wananchi.
Mko vizuri? Basi sawa. Mimi nafurahi kusikia mko vizuri. Sawa?
Kiasi chake Vizuri kiasi chake.
Kila kitu vizuri? Eh? Ah, sasa mseme mimi nifanyeje?
Na waliokuwa na uthubutu wakazungumza.
Mgonjwa unakuwa na mgonjwa yuko hospitalini, lakini unapofika kwenye vipimo daktari ameshaandika, lakini ukifika kwenye madawa unaambiwa dawa kanunue.
Kwa changamoto kubwa ni upatikanaji wa dawa.
Wa madawa.
Na suala la pili,
La pili, madaktari wa operation.
Operation, madaktari bingwa.
Na pia ni Yes.
Sawa.
Madaktari bingwa ni shida. Wagonjwa wako mahospitalini, foleni ni kubwa sana.
Lakini kwa upande wake Waziri Ummy Mwalimu akaweka wazi mpango wa serikali katika kukabiliana na suala hilo.
Bajeti ya dawa ya mwaka huu Tanzania imetoka kwenye bilioni 40 imefika mpaka bilioni 251. Kwa ni matarajio yetu baada ya kwenda bungeni mwezi wa 5 tutakapowasilisha tatizo hili la dawa tutalipunguza kwa kiasi kikubwa.
Na wale wanaokimbilia hospitali ya rufaa ya Muhimbili,
Hospitali zetu za rufaa za mikoa tunazijengea uwezo, tunataka wananchi watibiwe huku huku badala ya kwenda Dar es Salaam na Bugando. Sawa. Kwa hiyo mambo naona tupeni muda, lakini nataka kuwathibitishia serikali ya Magufuli ni ya kuwatumikia wananchi, hasa wananchi wa chini.
Mimi ni Grayson Kakuru, TBC Shinyanga.